Asante sana mtazamaji wetu wa tvc247. Karibu sana kwa kipindi ambacho umekuwa ukikitegea sana. Leo nina waziri ambaye kwa umakini wake ameweza kufika kwa muda unaofaa. Ni waziri, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana.
Hii ni tvc247 Kenya.
Yes.
Karibu sana kwa ajili ya shughuli ya leo.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa kunialika na natumai tutakuwa na wakati njema.
Naam, bila shaka. Na watazamaji wetu tutakuletea kwa sasa tunakujuza yale ambayo waziri atakuwa akiyafanya kuanzia sasa, manake yupo katika serikali ya saba ya Chuo Kikuu cha Maasai Mara ambaye aliapishwa juzi kama sijakosea.
Ndio. Naam.
Naam, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii pale Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp. Tutakuwa tukikujuza yale ambayo waziri ametuletea hii leo. Na hivyo basi mada imekuwa ni mada yetu ambayo tutakuwa tukiangazia sana ni kushiriki katika michezo na kuimarisha sekta ya michezo Chuo Kikuu cha Maasai Mara, ambapo kwa wale wazungu wanasema enhancing support and participation in Maasai Mara University. Karibu sana.
Asante.
Labda kwa tukianza ujitambulishe, waambie watazamaji wewe ni nani.
Yeah. Thank you. Kwa majina naitwa Washington Amolo. Mi ndio the CS Sports Maasai Mara University. We call it the CS Sports Entertainment and Gender. So bado nashughulikia entertainment na bado nashughulikia gender katika chuo kikuu cha Maasai Mara. Yeah, that is my credential.
Naam. Nadhani mmeweza kumsikia anaitwa Bwana Washington Amolo ambaye ni waziri wa saba katika Chuo Kikuu cha Maasai Mara. Waziri, nikuulize, uliteuliwa ama ulichaguliwa? Ulichaguliwa, si kwamba uliteuliwa. Ulichaguliwa.
Na.
Hivyo basi unajihisi vipi kuapishwa kama waziri wa michezo katika Chuo Kikuu cha Maasai Mara?
Asante sana. Ni furaha tele na ni jambo la maana sana, ni jambo la busara sana kuapishwa kwa waziri wa saba wa michezo. Siichukulii kama jambo la kawaida. Kwanza sana, kwanza nashukuru Mungu sana kwa kuwa ametuwezesha tukafika mahali hapa.
Ni kweli.
Ilikuwa tu ndoto, lakini kwa siku ya leo tunaweza sema kwamba ni ndoto ambayo imetimia, na sasa kazi yenye imebaki ni kufanyia wanafunzi kazi, na nataka pia niwashukuru wanafunzi kwa kujitokeza kwa kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wanajua yale ambayo wanafunzi wanahitaji.
Hongera kwa kuchaguliwa kama kiongozi ama waziri wa michezo. Hivyo basi labda nikuulize kwamba katika sekta ya michezo umekuwa ukiangalia hapa kabla uingie uongozini.
Naam.
Sasa sijui ujumbe wako kwa wanafunzi wa michezo, kwa wanamichezo na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Maasai Mara kwa jumla, ujumbe wako kwao.
Oh. Yale ambayo naweza sema ni kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara, asanteni sana kwa kunipea hii fursa ya kuwawakilisha katika waziri kama waziri wa michezo, na nataka kupromise kwamba tutafanya kazi pamoja na kila kitu ambacho niliweza kuahidi wakati nilikuwa napiga kampeni zangu zote tutaweza kuzitimiza, na hata saa hii tuko katika mipangilio ya hapa na pale ndio tuweze kukamilisha yote ambayo tuliweza kuahidi wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara.
Naam. Alafu wakati ambapo ulikuwa ukiapishwa ni jambo gani ambalo lilikuwa kipaumbele kichwani mwako?
Oh, kichwani mwangu nimekuwa na vitu mingi personally, nimekuwa na yale manifestos ambazo nimekuwa nikitaka nifanyie wanafunzi, na natumai hata tukiwa hapa wakati uliopita niliongelelea sana michezo na entertainment hapa Maasai Mara University, na wakati nilipokuwa nikiapishwa nimekuwa nikifikiria sana kuhusu wanamichezo wa volleyball. Walikuwa wameniomba kwamba waweze kupata standard field, na hata wale wa football walikuwa wameniomba sana waweze kupata standard pitch yenye iko na drainage poa, and tumekuwa tukifikiria sana ni jinsi gani ambao tunaweza kuwasaidia ku make sure kwamba kila talanta hii shule inaweza kukuzwa, na hiyo ndio lengo letu kuu ya kukua katika uongozi.
Sijui kwamba wewe umekuwa ukitaka sana sekta ya michezo ama unapendelea sana sekta ya michezo na ukuwe kama waziri. Labda utuambie, waambie tu watazamaji unapenda mchezo upi hasa?
Yeah, mimi personally nimekuwa mchezaji, nacheza football, nacheza nambari 6. Yeah, so mimi ni midfielder. Yeah, na bado apart from
Kwa hivyo hata wakiunda ligi ya shule unaweza ukawachezea pale licha ya kuwa wewe ni kiongozi.
Vibaya sana. Nasakata dimba. Yeah, so mi napenda mchezo ya football. Yeah, lakini bado pia napenda kucheza, kufanya drama. Mi ni mtu wa drama pia. Na apart from kuwa mtu wa drama, pia mi ni mtu wa swimming. I do swimming. Even though kumekuwa na some challenges hapa Masai Mara, but I still love swimming. I'm a professional swimmer.
Na kwa sasa hali ikoje, hali ya michezo katika chuo kwa jumla, labda kufikia sasa?
Oh, kufikia sasa hatuwezi sema kila kitu iko sawa. Kuna yale ambayo yanafaa kutengenezwa.
Sasa yale ambayo yanafaa kufanywa, ndio labda waambie watazamaji wetu wajue yale ambayo umewapangia.
Naam. Oh, nimepanga vitu mingi sana. First thing, tunataka tutengeneze football pitch. Yeah, we are the champions. We are the Kenya champions in football, soccer. So we want to make sure that our field look like that of a champion. So we are going to work on a football pitch. We are going to do leveling, and I believe I'll be meeting some people to see how we are going to do the leveling, and even if possible, we are going to plant grass so that at least it becomes somewhere that every comrade can be proud of. Another thing is that we are also working on basketball. We are working on basketball. It has been a big challenge to the basketball students to do their practice, and they are also good. They are also good in basketball. So we want to at least attract more comrades to participate in basketball by ensuring that we mend or we renovate the basketball court. And we are also working on, I'm also thinking on how we are going to find a pitch for the hockey players. Hockey players doesn't have a pitch in Maasai Mara University. So we are going to try and have a hockey pitch. Apart from hockey pitch, we also have a plan to do something for those people that are active in drama. As I've said before, I'm also part of drama. So we are going to see how we can help those people taking drama that has got a talent in drama. Yeah, so those are just basics. But the main one also is also gym for the rugby students. You know, for you to be a good rugby student or rugby player, you have to be, it's a game of strength, you understand? It's a game of physics. So we are going to make sure that there's a gym for both rugby players and football players.
Nilikuwa nakuambia kwa sababu ya mada yetu kuu leo ni kushiriki na kuimarisha sekta ya michezo na maendeleo. Sasa sijui una mpangilio upi ili tuweze kushiriki wanafunzi wengine, nyinyi kama serikali?
Oh, thank you. So yale ambayo tunataka kufanya ni kwamba we want to make sure that each and every comrade participate kwa hizi games. And it's been a challenge that most comrades huwa hawaparticipate kwa hizi games. And we've come to realize that this is because hakuna ile activeness kwa comrades kukuwa active katika hizi games. You see most of these games are not active. So we are working with the captains to make sure that we bring more comrades on board, and then we equip these games. You know, if for example in volleyball you only have one volleyball ball, for one ball for the male and one ball for female. So you find out that most of people will not have the opportunity to practice with the ball at the same time. So if we equip this game with several balls, people can practice at any given time.
Ni kweli. Kuachana na ushiriki wa wanafunzi katika michezo labda shuleni, kuna ule ushiriki wa vyuo vingine, labda wachezaji wa huko wanaenda shule nyingine, wanashiriki na wengine katika michezo.
Yes.
Sasa sijui umepangilia vipi kuhusu hilo?
Katika ushiriki na vyuo vingine, ni kitu ambayo tumeshakaa chini tukaiangalia kwa makini, na kuna zile ma friendly apart from competitions zenye ziko in the process throughout these 3 months, this coming 3 months, we want to organize for friendly matches between Maasai Mara and different university, and we are still in communication with the other CS. For example, this morning I had a communication with the CS for sports in Mount Kenya University. We are going to see how we can bring on the comrades so that we can have maybe more friendly matches, so that these people can have a good time to train and even improve their talents and even showcase their talent to the world. Yeah, and we are also working on maybe a league or a competition or tournaments, different tournaments with different university. So we are in communication with different CS and the secretary generals and the presidents of different university to see if maybe we can create a student leaders tournament so that at least maybe it is the football, volleyball, rugby, hockey, things like that, so that these players or these people can get something that they can do whenever they have time.
Na unafikiri vipi hili litawezekanaje, labda kufuatia, labda kutokana na ufadhili wa sekta zingine ama ufadhili wa chuo ama una ufadhili wewe peke yako?
Si tu kuifadhili mimi peke yangu, tunaweza kuja pamoja kama viongozi na tutafute wafadhili ambao watatusaidia kusponsor hizi tournaments na games. Leadership for me is not about personal, it's about collective efforts. So if tunaenda kuleta watu kutoka different places that are passionate about the certain game, so that at least they can also help us to reward the game or to make sure that the game is enjoyed.
Kweli. Alafu katika uongozi wako labda siku za kwanza 100 umepanga kufanya nini, ama kati ya hizo ahadi utakuwa umetimiza gani?
Siku 100 za kwanza ni siku chache. Kuna mipangilio mingi. Kuna mipangilio mingi na sitaweza kusema zile ambazo nitakuwa nimefanya kwa siku 100. But nataka niwaambie wanafunzi kwamba kabla waende nyumbani, tutakuwa tumetengeneza competitions different za wachezaji like football. Tutakuwa na tournament. We are planning to have, we have one tournament. We are going to have a get together tournament again, another tournament, a get together, maybe that we will be bringing different communities. Yeah, it will be different derbies. Yeah, so this one is going to bring on different communities. That one will be very magical and full of enjoyment. We are also going to work on pitch. We are going to work on pitch leveling, but that one is going to happen over the long holiday, and we are working on that. And we are also working with the Secretary General and Mr. President on a basketball court and a gym for the rugby student and the football student. So we are also working on that. So those two, we can also do it within the first 100 days. So there's too much that we can do.
Manake umesema tayari umeshazungumza na viongozi wengine, washikadau wa sekta mbalimbali.
No, no.
Sasa haujasema umefikia wapi, labda umekubaliana ama mambo bado hayajaenda hivi.
Hatujaenda mbali kwa maana ndivyo tumeingia ofisi na bado kuna zile ambazo kuna zile vitu ambazo process ambazo hatujaweza kutimiza, lakini nataka kuahidi wanafunzi kwamba tumefikia ukingoni, tunaelekea huko mwisho mwisho, na ikifika wakati ukifika wakati mwafaka tutaweza kuwajulisha, tutakuja tukae chini tupige story na tuwajulishe kwamba hii na hii imetokea, mnaweza jitokeza pia.
Kwa hivyo wawe na matumaini na vile vile waweze kuwa wavumilivu, maana uongozi unaona umeanza kwa kasi.
Yeah, sure. Yeah, sure. Imeanza kwa kasi sana sana. Yeah.
Na kuna vile vifaa ambavyo labda vimekuwepo, sijui kulingana na tathmini yako, vifaa vipo vya kutosha ama kuna haja ya kuongeza vingine ama hivyo vimetosha?
Vifaa siwezi sema kwamba ziko za kutosha. Umesikia nimemention kwamba we need to equip the teams. So We still bado tunahitaji more, tunahitaji vifaa mingi nyingi nyingi sana. So tutaweza ku lobby, we'll try to lobby resources to ensure that at least we equip more of these games. Yeah.
Na una mpango upi kuongoza wanafunzi? Kwanza tumeongelea sana michezo peke yake, lakini wewe ni waziri pia wa burudani.
Naam. Yes.
Na upande wa burudani umewapangaje?
Upande wa burudani.
Maanake kuna wale ambao wanapenda kunengua viuno, miondoko tofauti tofauti, sijui umewapangaje nao.
Yeah. Upande wa burudani kuna yale ambayo tumeshaweka in place and maybe tu kuambia kwamba hivi karibuni tutakuwa na campus night ama Musa night, so kutakuwa na burudani na tunataka tuiweke ikuwe moja ya kimataifa.
Kwa hivyo waanze kutayarisha viungo na miondoko mbalimbali.
Watayarishe viuno. Yeah. Watayarishe. Yes. Na hii tutakuwa tunaalika kila msanii ambaye ako Maasai Mara University. Now itakuwa all about ku promote our talents na ku promote talents za nje. So apart from kuita msanii mkubwa, nitapenda sana tukuwe na wasanii wetu ambao wako Maasai Mara University.
Wawe vipaumbele.
Kama we ni msanii hapo nje, na we ni msanii we ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Maasai Mara, jitokeze, nitafute. Hiyo siku will give you a platform, na bado tunaweza pata tuone hata kama utakula ka chai, utakunywa chai. Na at least tupatie, to promote our own.
Ndio hivyo. Natumai wenyewe wanajisikizia, manake wapo pale wanatufuatilia.
Naam.
Kumbuka hii ni tvc247, pale ambapo tunakuandalia makala mengi. Kumbuka huu ni Ukweli Fiche ndani ya tvc247, manake tumekuwa nao Washington Amolo, waziri wa michezo. Kuachana na waziri wa michezo, burudani, kuna yale mambo ambayo pia unafaa kushughulikia kama masuala ya jinsia na labda utamaduni.
Naam. Jinsia. Naam. Naam.
Tuelezee hapo kinagaubaga.
Masuala ya kijinsia tuko na plan pia na ninajaribu kutafuta tafuta hapa na pale. Tukuwe na mental health awareness week. Unajua mental health is one of the most important things hata katika masomo yetu kama wanafunzi. So na plan pia tukuwe na mental health awareness week ambayo tutakuwa tunaifanya throughout for one full week, na itasaidia kutatua shida ambazo wanafunzi wanapitia mentally. Na apart from that, katika utamaduni pia tuko na plan pia venye tunaweza leta communities different pamoja to make sure that kila mtu ameshowcase the culture. So that one is also in plan, but bado hatujaiongelelea sana hiyo ya kuleta communities pamoja, na tutaiongelelea muda ukifika, tutaiongelelea. Kwa sasa acha tuweke tufanye one at a time.
Na kuna wale ambao huku nje watu wana vipaji tofauti tofauti, wengi sana, lakini kutokana na mazingira ambayo wako ama kutokana na hali ambayo inaendelea kwa sasa, wametulia tu. Sasa sijui hao watapataje taarifa hiyo, labda washiriki katika michezo, burudani na masuala mengine tofauti.
Oh, naam. Hii issue ya talanta ni issue ambayo mimi personally nimekuwa passionate sana about. Na I want to tell the comrades Maasai Mara University that if you have a talent, we are here to help you. We are here to make sure that your talent satisfies, so your talent can also be a source of income to you. So all we want is that you come out. Don't sit on your talent. Come out. I'm always available. You can text me, you can call me, and we want to call you on board. Show me your talent. I see how we can help you. We have several talents, Micah. We have several talents. So it's not all about ball games. It's not all about drama. It's not all about music. It's not about songs. People have different talents.
Kuna pia michezo ni mingi katika hiyo sekta. Kuna wale ambao wanajua kunyosha viuno, kutikisa misuli yao vizuri, na kuna wale ambao wanaweza kuruka tu labda kutoka mitini.
No. Naam.
Michezo ni mingi, kuna ile michezo ya mezani, michezo ni mingi tu, kila aina ya mchezo inafaa ikuwe ndani ya michezo ambayo tunaiongelea.
Yeah, sure.
Unajua kuna wale ambao wanajua tu mchezo wa kandanda ama mchezo wa soka ndo wanajua tu, lakini kuna aina nyingi ya michezo ambayo labda waambie wakijitokeza ama wakikuja na hiyo michezo, sijui kama kuna mpango ambao unaweza ukawasaidia waendeleze.
No. Sure. Yeah, naam, tuko na plan and that is why nimesema ukiwa na talent jitokeze. If you have a talent ujitokeze, we'll come and sit down and we'll form a group, we'll form a team. After forming a team, we are also going to do what? We are going to register this team and then we are going to facilitate this team to make sure that they go for competition where they can showcase their talents to the world and get paid at some point. So the only thing that matters is that they come out. If you know how to dance, you come out and tell us that this is what I do.
Ujitokeze.
Any opportunity you can give me, we are going to sit down as the student leaders and see that this is how we can help you and how can we make sure that this talent pays. So that will be our work. But if you don't come out, we cannot find you from your comfort.
Sasa ni mtu mwenyewe ajitokeze, akuje na mchezo ambao anaujua ama aina yoyote ya burudani ambayo anaijua.
Ajitokeze na sisi tutamsaidia. Naam. Naam.
Lakini nyinyi mmesema ama wewe kama waziri umesema utajitokeza na kumsaidia vilivyo na kumwelekeza.
Full support. Yeah, I'll give him full support. Give me him or her. I'll give you full support. We jitokeze. Make sure that if you have a talent, we are going to make your talent to pay. We are going to make your talents to count. So you come out, show us your talent, we show you an opportunity. Yeah.
Na kuna sijui kama kuna uwezekano wa kutafuta wadhamini kutoka nje ya shule ama kutoka sekta mbalimbali. Kuna yale mashirika ambayo yapo tayari kusaidia vipawa kama hivyo ama vipaji kama hivyo.
No.
Kuna talanta nyingi ambazo huenda labda kutokana na uhaba wa kifedha huenda tusifanikishe ama msifanikishe nyinyi kama serikali, lakini sijui kama kuna uwezekano wa kutafuta wafadhili wengine na wadhamini wengine kutoka nje.
No. Yeah, kuna uwezekano na kuna uwezekano mkubwa, lakini shida ni kwamba mwanafunzi hajajitokeza, so huwezi fadhili ama huwezi support yale ambayo hamjaona.
Kwa hivyo mtu ajitokeze, tuone mbinu ya kumsaidia.
So yes, ajitokeze, tuone mbinu ya kumsaidia. Kama ni kutafuta wafadhili, tutawatafuta, tutawaambia kijana huyu ako na kipaji ya kuimba, acha tunaweza msaidia kurekodi nyimbo mbili, tatu, nne na aanzie hapo.
Na ni mbinu gani labda mnaweza mkatumia ili kuwatafuta wale ambao hawajajitokeza kufanya masuala kama hayo?
I think tutatumia tu mambo na online. We'll just use online social media to advertise. If you have a talent outside there, for example, this interview now, if you have a talent outside there, come out. I know they are always watching these things on TikTok, YouTube, Facebook, and all those things. They are always watching these things.
Ni kweli.
So that is what main avenue that we are going to use to call them out. And then we are giving out ourselves so that anybody mwenye amejitokeza, we are always available to help. Yeah.
Na mambo mazuri hayo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Maasai Mara. Kwa basi natumai wanatusikiza popote pale walipo na waendelee kutufuatilia hapa tvc247 kupitia mitandao yote ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp. Watatupata hapa kwa haya na mengine mengi, manake kipindi ni Ukweli Fiche, lakini tunataka kutufichulie ukweli kutokana na hii sekta ya michezo.
No. No.
Kabla ya kutufichulia ukweli, utuambie mwishoni mwa muhula huu ama muhula wako ambao utakuwa uongozini, unataka kukumbukwa na lipi?
At the end of my tenure in office, I want to be remembered as by the number of people, the number of lives I transformed when I was in position of leadership. Yani yale nambari ya watu ambao wamesaidika katika uongozi wangu. Yeah, so that is what drives me, the number of people that benefits, or the number of people that their lives are transformed, maybe directly or indirectly, throughout my tenure. That is what I want to be remembered with.
Na kuombea yale ambayo umesema yatimie. Hivyo basi kuna ukweli ambao nimekuuliza utufichulie ama ueleze watazamaji wetu na wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Maasai Mara na pia wale ambao wanatutazama lakini wako vyuo vingine tofauti nchini. Michezo inasaidia vipi katika afya yako kama mwanafunzi ama wewe kama mwanamichezo?
Michezo iko na benefits mingi. Yeah, they say that too much study make you a dull boy, and also too much play make you a dull boy. So what I want to tell the people that playing or games is very important. If you play games, at least you sweat. As you sweat, at least the waste in your body inakuwa removed, and that one also help us to think. Yeah, as you play na una nini, unatoa the metabolics and those things, the waste. At least yeah, Mwili unabaki safi na nyepesi kabisa.
Mwili unabaki safi.
So unaweza fanya nini? Unaweza fikiria kwa undani. So michezo pia inasaidia sana kufikiria. So hiyo inaweza kukusaidia hata kufanya innovation. Unajua shule yetu pia ni one of the best schools kwa innovation. So kama watu watakuwa wamejiinvolve kwa mchezo, bado inaweza wasaidia kufanya innovations crazy. Na that is what we want.
Pia kuna ile pointi muhimu ambayo nilikuwa natarajia uiseme kwamba michezo inasaidia labda kwa unapata mtu yuko tu kwa nyumba amelala kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini akijihusisha na mambo ya michezo, ajitokeze kuonyesha vipawa vyake, talanta yake, inapunguza hata mawazo. Mambo ya kufikiria ama kuna pia yale magenge ambayo ni ya uvutaji bangi. Wanafanya hivyo kwa sababu hawana la kufanya, wako idle. Lakini wakijihusisha na vitu kama hivyo, hakutakuwepo na makundi kama hayo.
Naam, asante sana. Hiyo kwanza ni la maana sana because inafanya wanafunzi wakuwe engaged. Unapata kwamba on a weekend wanafunzi wanakuanga wengi hawana kitu cha kufanya.
Kufanya.
Hawana ile ambayo wanaweza ifanya kuanzia maybe Friday jioni hadi maybe on Sunday jioni. So mkijishiriki katika mchezo, hiyo pia itawasaidia kuwa keep busy na kuwasaidia pia ku avoid stress ambazo inaweza leta bad ile kufikiria vibaya.
Asante. Na kabla tumalizie ama tukimalizia, manake naona mwelekezi wetu pale anasema muda umeanza kuyoyoma kwa ajili ya programu nyingine. Ndoto yako katika Chuo Kikuu cha Maasai Mara ni ipi?
My dream in Maasai Mara University. I have a dream. I have a dream to transform lives through sports. I have a dream to transform lives through entertainment. I have a dream to make sure that each and every talent is taken care of. I have a dream to make sure that talents pay. That is my biggest dream, that at least if you have a talent, the talent can be transformed to a source of living, because I believe that for you to earn a living out in this world right now, one of the biggest challenges that we are facing as youths in this nation or in this continent is that we lack employment opportunities. But if we are going to make a good use of talents, I believe that is going to be one of the biggest avenue that we are going to use to create more and more jobs. So jobs will not, lack of opportunities will not be a problem if we are going to incorporate talents and make sure that each and every Kenyan can access, making sure that the talent is taken care of and the talent is paid.
Bila shaka, labda kwa majibu mafupi mafupi, ningependa nikuulize maswali machache ambayo yanahitaji majibu mafupi mafupi.
Asante.
Tukimalizia manake hatuna muda. Sijui umeupa mchezo upi kipaumbele kutokana na hali ambayo ipo kwa sasa.
Mchezo upi?
Najua kuna ile michezo ambayo labda umepangilia labda kuinua, lakini sasa kuna ule mchezo ambao umeupewa kipaumbele.
No. No, basketball.
Basketball.
Yes.
Kwa hivyo wale wa basketball wajiandae, unawapa support kabisa.
No. Kabisa.
Na basketball Hebu neno moja tu kwa wale ambao wanapenda mchezo huu, uwaelezee faida yake. Manake juzi nimeona wale ambao ni wanajikakamua tu kwa ufasaha, wanaenda kushiriki katika shule zingine. Labda haukuwepo manake umeingia juzi, lakini taarifa hiyo utaenda uifuatilie kwa kina. Sasa sijui waambie vipi kuhusu mchezo huu.
Wale ambao wanacheza basketball, nataka niwaambie you are the one of the best the people that are going to benefit in this government. So you just come out, show interest, because if the more you show interest, the more we also push further and more and more to make sure that you guys enjoy, or you guys have a good, good, good pitch, you guys have a good court. So we jitokeze, jitokeze, show interest. If you show interest, we are going to help you guys, but you guys are going to benefit, I assure you.
Na ahadi moja kwa wanamichezo.
Wanamichezo, we are going to equip you. We are going to equip you properly to ensure that you guys have good grounds, and we are going to ensure that you guys are enjoying yourself as you are playing. Yeah.
Na Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kushiriki nasi na kwa kuchukua muda wako kwa ajili ya haya. Na kwa wale watazamaji wetu, nashukuru sana, manake waziri amesema kuna matumaini yale mabadiliko, kuna matumaini ya mabadiliko kwa sekta ya michezo katika Chuo Kikuu cha Maasai Mara kwa jumla. Na endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii hapa tvc247 Kenya, utapata mengi zaidi. Endelea kuwa nasi. Waziri, nilikuwa nimesahau, labda kwa wale wanafunzi ambao ama kwa wale ambao wanataka kujitokeza kwa ajili ya mambo ambayo tumeyazungumzia, wakupate wapi?
Thank you. Mnaweza nipata katika social media handles ya, niko katika Facebook, niko katika TikTok, niko Twitter, niko kila pahali. Yeah, una search tu Onyiego WASHINGTON AMOLO, or rather WASHINGTON AMOLO, utanipata. Na hapo ukinitumia ujumbe mfupi, nitaweza kureply, ama bado unaweza nipigia direct kwa namba yangu ya simu na tutaweza kusaidiana.
Nambari yako ya simu hujawatajia, watakupigia wapi?
Oh, Wangeandika, but ni 0740541847. 0740541847. Yeah. So ukinipigia simu tutaweza kusaidiana, ama utaweza ni text kwa WhatsApp.
Na kuachana na kupata kwa mitandao ya kijamii, labda pale shuleni wanaweza wakakupata wapi haswa hasa pale ambapo unapatikana?
Pale shuleni unaweza nipata katika ofisi letu, iko hapo Ole Karei entrance, just opposite reception. Anytime, any day, unaweza nipata hapo. Thank you.
Asante sana watazamaji, michezo ni zaidi ya ushindani. Nimekuwa wako Martin Bays, hadi wakati mwingine, papa hapa ndani ya tvc247. Kwa heri.